Okay. Mambo mazuri kabisa, natumia kwamba uko sawasawa kabisa. Ni wakati mwingine nafasi nyingine ambayo tumepata kukuletea Biblia Waziwazi. Ni hapa tu ambapo huwa Mchungaji Bonface Makanda, karibu sana. Uko mzima tena sana.
Asante sana, nashukuru Bwana kabisa.
Asante sana, nakuona fresh kabisa, tayari kutupatia mafunzo mengine.
Amen, haleluya.
Inakuwa ni ya baraka kabisa. Kwa hivyo Mchungaji Bonface Makanda leo atakuwa anazungumzia swala ambalo sitaki kusema kwamba ni sensitive, sijui nitumie neno lipi, lakini najua kwamba utalipata vizuri. Mchungaji, karibu.
Naam, asante sana
Na wakati ambapo tunafanya hivi pia kumbuka kusubscribe kwa our channels. Mama Taifa Evah Mwalili ndio channel yangu ya Bonface Makanda ndio channel ya mchungaji.
Bonface Makanda,
Asante sana. Kuna kitu kinaitwa ndoto, na kuna wakati ulikizungumzia kitambo kidogo ndoto, lakini pia nitataka tuongezee kitu ndoto pamoja na nyota.
asante. Naam, aha, naam, naam,
Unanipata ndoto? Kwa sababu nimekaa nikiangalia watu wanaulizauliza maswali, na unapata mahali ambapo swali la ndoto limeingizwa, kuna kitu kuhusiana na nyota, unajua.
naam, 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 aha,
Na nikaja nikagundua pia kuna watu ambao wanaamini sana katika ndoto, eti ndoto yangu leo inasema nini, wacha nikimbie kwa gazeti niangalie ndoto yangu ni gani, niangalie star yangu ni gani, inasema nini, nilizaliwa ndio, kwa hivyo inamaanisha nini?
naam. Periscopes nini, nyota zinasemaje, nilizaliwa mwezi fulani.
Je, kuna uhusiano kati ya ndoto na nyota?
Aha.
Labda tuanzie pale.
Jambo la kwanza ningesema ya kwamba ndoto zipo na kila mtu ana ndoto na kila mtu ana nyota. Jambo la kwanza, nyota iko katika dimension mbili. Ndoto katika dimension mbili. Dimension ya kwanza ni physical, yani ni aspiration, maono ambayo mtu anawazia pale mbeleni.
Aha. Maono. Ehe.
Hiyo ni ndoto. Na ndoto ya pili ni ile ambapo wakati ambapo inajifichua wakati mtu amelala.
Mhm. Mm.
Na ndoto, jambo la kwanza ujua kwamba ndoto ni njia ambayo Mungu anafichua siri zake kuhusu mwanadamu katika ulimwengu wa rohoni.
Mm. Mhm.
Na kuna kitu ambayo uelewe katika ndoto. Jambo la kwanza ni hatari sana kutoota.
Mm. Mhm.
Jambo la pili ni hatari kuota na kusahau.
Mm.
Ni kwa sababu iwapo unakosa kuota inamaanisha kwamba your spiritual antenna is dead.
Aha.
Na wakati unaota unasahau, inamaanisha kwamba memory yako ya ulimwengu wa rohoni either iko infected ama imeathiriwa kiasi ya kwamba haiwezi kuweka kunakili vitu.
Mhm. Mm.
Ni kwa sababu dream life ama ulimwengu wa ndoto uko halali jinsi ambavyo ulimwengu wa asili ulivyo halali.
Mhm.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba kwa kila ndoto ambayo unaota inaashiria kitu, lazima uinakili chini na lazima ujue inasema nini, kwa sababu ndoto ni njia ambayo Mungu huonyesha mwanadamu mambo ambayo anakuja kufanya.
Mhm. Mhm. Mm.
Sasa unapata kwamba ndoto hufichua nyota aliyobeba mtu.
Mhm. Hapo sasa inafichua ndoto.
Ndoto inafichua nyota, ni kwa sababu nyota inaashiria kile ambacho umebeba katika maisha yako.
Mhm. I mean nyota, yeah. Mm. Mhm. Mhm.
Nyota inaashiria ukuu ulionao ama udogo ulionao katika ulimwengu wa rohoni. Kwa hivyo unapata kwamba nyota ya mtu ambayo inafichuliwa na ndoto ina affect na ina determine pia hata challenges ambazo mtu hupitia.
Mhm.
Ni kwa sababu nyota huonyesha wewe ni nani.
Mhm. Ndio.
Lakini sasa ndoto ndio hufichua.
Mhm. Mhm.
Nyota ni wewe ni nani.
Mhm.
Ndoto hufichua, lakini haifichui katika njia ya wazi ambayo kila mtu anaona.
Mhm.
Inafichua katika lugha ya Kiingereza tunasema kwamba katika mysteries, inafichua katika ulimwengu wa rohoni.
Yes. Aha.
Na unapata kwamba kwa kila nyota ambayo umebeba, Mungu anakuja kukufichulia wewe kupitia kwa ndoto.
Mm. Mhm.
Ndiposa ndoto hii sasa uanze kujua imebeba nini.
Mhm.
Na ndoto ama nyota ambayo umebeba inaashiria aina ya oppositions ambazo unakutana nazo katika maisha.
Wonderful. Mhm. Mm. Mm.
Opposition hukuja kwako kulingana na nyota ambayo umebeba, ambayo imefichuliwa kwako kupitia kwa ndoto. Kwa mfano, nyota ya Yusufu ilikuwa kwamba yeye ni mfalme, yeye ni kiongozi, lakini hakujua.
Aha. Aha. Ndio.
Lakini sasa ndoto ikakuja kufichua hiyo kwa mfano wa vitu vinaitwa mifano, and katika Kiingereza tunasema figurative ama hidden metaphors, mysteries, inakuja katika njia kama hiyo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo kile ambacho umebeba wewe inafichuliwa katika mambo tofauti tofauti.
Mm. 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 Mhm.
Na sasa hii ina attract mpaka opposition, ni kwa sababu adui siku zote ni kuzuia nyota yako kutotimia.
Ndio.
Na hiyo nyota Sababu ya Mungu kukufichulia ni nini? Mbona Mungu akufichulie?
Mm.
Ili ujue jinsi ambavyo ujue kile umebeba, na ndiposa ujue utakitunza namna gani.
Ndio, ndio. Na pia ujielewe wewe ni nani.
Ujielewe wewe ni nani.
Aha.
Kwa mfano, ukishajua nimebeba mayai, jinsi unatembea na jinsi una behave utakuwa mwangalifu, maana unajua hii inaweza anguka.
Mm. Mhm. Yes. Inaweza anguka.
Na ukijua nimebeba tu chuma, hata ukigonga gonga vitu utashughulika, maana haiwezi kuharibika.
Mm.
Kwa hivyo Mungu fichua nyota yako kupitia kwa ndoto ili ujue jinsi ambavyo utahifadhi nyota ile.
Mhm. Mhm. Mm. Kwa hivyo kuna connection kubwa kati ya ndoto na nyota.
Nyota kazi yake ni kufichua, ndoto kazi yake ni kufichua nyota.
Nyota.
Naam.
Okay.
Sasa hapa unapata kwamba kwa mfano unapata kuna mtu kitu kifanyika kidogo, huyu mtu ana trend, inajulikana kila mahali.
Mm.
Ni kwa sababu ya uzito wa nyota ambayo amebeba.
Mm. Mhm.
Kwa mfano, hivi majuzi kulikuwa na kisanga ambacho mama mmoja akiwa na mtoto wake walikuwa wanaendesha gari wakazama katika Indian Ocean.
Mm. Mhm.
Unapata naam, na ilikuwa electronic kila mahali.
Nakumbuka. Nakumbuka. Mm.
Hebu nikuulize, ni watu wangapi ambao wameanguka kuzimia na kuzama katika Indian Ocean?
Ni wengi, ni wengi.
Ni wengi sana.
Mm.
Hata baada ya hicho kisanga, kuna mtu ambaye pia aliendesha gari yake ya Probox akaingia ndani, lakini haikutambaa sana.
Mm. Mhm. Mm.
Ni kwa nini mmoja mambo yake ikatambaa hivyo?
Mhm.
Inaashiria kwamba alikuwa amebeba nyota kubwa, huyu mtoto alikuwa amebeba nyota kubwa, ambapo iwapo angeachwa akomae, nyota yake ingeattract ulimwengu mzima, jinsi ambavyo kifo chake kiliattract nyota dunia mzima.
Mhm. Mm. Kili attract. Oh, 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 oh.
Na ndiposa unapata kuna mhubiri mmoja kwa jina Myles Munroe akasema makaburini ndio mahali patajiri sana.
Mm.
Ni kwa sababu mahali pale hapo ndipo kuna matajiri ambao walikufa kabla hawajai kuwa, marais ambao walikufa kabla hawajai kuwa.
Mhm.
Na utapata kwamba watu wengi ambao wanaenda kutafuta nguvu za giza kuwasaidia makaburini, wanaenda sana sana kwa makaburi ya watoto.
Mm. Mhm.
Ni kwa sababu katika kaburi la mtoto, huyu ni mtu ambaye alikufa with all the potentials untapped.
Mm. Mm.
Mtu mkubwa anakufa, lakini unapata kwamba sometimes power zake zilikuwa zimetumika.
Mm. Mhm.
Alikuwa labda kuwa kiongozi fulani akatumika.
Mm.
Lakini kuna yule ambaye labda alikuwa Mungu, nyota yake ni kuwa rais, lakini alikufa kabla hiyo nyota haijafichuka.
Mm.
Kwa hivyo hiyo potential na power yote alikufa nayo.
Mm. Alikufa nayo.
Kwa hivyo unapata kwamba kuna mtu akifa, kuna mtu, kitu kifanyika kwa mtu inakuwa ni news, ina sababu ya ile nyota ambayo umebeba.
Mm. Mm.
Sasa yafaa ujue hivi, hii ndoto ina stage tatu ili nyota itimie.
Mhm.
Stage ya kwanza ni kuonekana kwa ndoto hiyo ama kujulikana kwa ndoto.
Mhm.
Hapo ni wakati unajua mimi nimeitwa ama nimeumbiwa kufanya nini, kujijua, kujielewa sasa.
Mm. Mhm. Mm.
Na hapo unapata mtu hata anaanza kuambia watu mimi nimeitwa kuwa fulani, mimi nimeitwa kuwa hivi na hivi.
Yeah. Yeah.
Unapojua hapo, unapoanza kujua hapo, hiyo ni stage ya kwanza.
Mm. Mhm.
Stage ya pili inaitwa kunyamaza kwa ndoto ama nyota. Wakati Mungu anapokuonyesha na kuambia sasa anza kuingiza nyota hii katika maombi.
Yeah. Mhm.
Kuku anapotaga mayai, inabidi kuku alalie mayai ndiposa afanye nini? Aangue.
Mm.
Kwa hivyo wakati ndoto yako inapotea, inamaanisha hii ndoto sasa ni wakati wa kulalia ili izae vizuri.
Mhm.
Maana wakati wa kulalia ni wakati ambapo sasa unaanza kupitia mambo, changamoto.
Ehe. Mm. Mm.
Na hizi changamoto unapitia kwa sababu ya ndoto ulioota.
Mm. Alafu zinakutengeneza ukuwe ready for the mm.
Zinaanza kukutengeneza. Kumbuka, tutumie mfano wa Yusufu.
Mhm.
Yusufu baada ya kuota ndoto ya kwamba yeye ni mfalme, nyota ilikuwa inaashiria yeye ni mfalme.
Mm. Mm.
Unapata Biblia inasema kwamba Yusufu sasa kukafika wakati anaanza kupitia kwa moto.
Mhm.
Ametupwa katika shimo, pit.
Ndio, yeah.
Na mimi huwa nasema pit maana yake ni people in training.
Mm. People in training.
People in training. Kwa hivyo yoyote ambaye anapitia katika pit, he is in training.
Yeah. Mm. In training, yes.
Unaona?
Mm.
As jambo la pili, akatoka hapo akauzwa kwa Ishmaeli.
Mm.
Being sold haimaanishi kwamba umeuzwa mahali pa kuharibifu.
Mhm.
Inamaanisha being taken to your place of ruling.
Mhm. Yes. Aha.
Kwa hivyo kwa kila mahali ambapo unasukumwa, kumbuka mambo yote hufanyika kwa wema, haswa kwa wanaomjua Mungu.
Mm. Ndio. Mm.
Akauzwa, ndoto iko wapi?
Mhm.
Imenyamaza.
Mhm.
Akaenda Misri, hakupewa kazi mzuri, kazi ya houseboy, kazi ya utumishi wa nyumba.
Mm.
Hapo bado ndoto inaendelea kukua. How?
Mm. Mhm.
Anaandaliwa jinsi ambavyo atajua kukaa katika hizo nyumba.
Kabisa.
Na wakati huo nyota imenyamaza.
Mm.
Baadaye tena anapelekwa gerezani.
Mhm.
Wakati anapelekwa gerezani, si kwamba ndoto imenyamaza, ndoto ipo inaendelea kugrow. Kwa hivyo huo ni wakati wa kulalia.
Mm.
Na wakati wa kulalia unahitaji vitu vifuatavyo.
Mhm.
Jambo la kwanza, unahitaji kujifunza kushona mdomo.
Ndio, nyamaza.
Unyamaze, sio kupepepe kila mahali.
Usiongee sana. Ehe.
Unanyamaza.
Mm.
Jambo la pili, unajifunza kuwa mtu wa kuomba.
Aha.
Jambo la tatu, unajifunza kujifunza lessons kwa kila hatua ambayo umepitia.
Good. Unajua kwanza hapo kwa kunyamaza ni muhimu sana, kwa sababu kuna wengine wetu ambao utasema sana.
Naam. Naam. Utasema sana.
Useme unajua hata mkiniona hapa mimi niliota na mimi ninajua Mungu anaenda kutimiza hii ndoto.
Naam. Naam. Ehe.
Tena unaanza kuambia watu wengine ambao wataanza kuiba hiyo nyota.
Wanaanza kuiba hiyo nyota, sio kuiba, wanaanza kuipiga vita.
Hey, wanaipiga.
Naam. Kwa kila siri ambayo unafichulia adui, unampatia silaha ya kwanza kukugonga.
Ya kugonga. Ehe.
Anaanza kukugonga nayo. Kwa hivyo wakati wa kulalia kuku, wakati amelalia mayai, huwa hatembei ovyo ovyo nje. Huwa haendi kukula mahali popote. Anatokanga tu anakula hapo nje kidogo, tena anarudi ndani, ananyamaza, analalia mayai.
Mhm.
Kwa hivyo wakati wa kulalia ndoto yako ni wakati wa kunyamaza, ni wakati wa kuchuja na kuchunga marafiki.
Mm. Kabisa. Mm. Mhm.
Maana si kila rafiki anaenda na, kuna mwingine mmeangalia pande moja mnaenda, lakini yeye anatembea akirudi nyuma, reverse.
Mm.
Kwa hivyo ameangalia huku, lakini miguu inafanya nini?
Inarudi nyuma.
Ameengage reverse gear. Kwa hivyo lazima ujue kwamba je, huyu mtu tunaenda naye ama hatuendi naye?
Eh. Aha.
Wakati wa ndoto imenyamaza, ni wakati wa kujua je, huyu tunaenda naye ama hatuendi naye.
Mm.
Ni wakati wa kuchuja marafiki pia.
Mhm. Mm.
Jambo la tatu ni wakati wa kujua jinsi ya kutumia rasilimali ama jinsi utakavyokuwa unatawala uongozi, kuweka system, mikakati katika place yake, kujua hapa nitafanya hivi, hapa nitafanya hivi, hii ndio unaanza kujipanga mapema.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Nimezoea kuambia watu hivi, you behave rich to become rich. You don't become rich to behave rich.
Mhm. Mm. Yeah.
Unaanza kujifunza tabia za kifalme, yani jinsi utakavyokuwa baada ya hii ndoto kutimia.
Yeah, kabisa, kabisa.
Hivyo ndivyo unaanza wakati wa ndoto imefichika.
Ah. Yeah.
That's what it means.
Mm.
Stage ya tatu ya ndoto inaitwa the manifestation of the dream.
Mhm. Sasa ianze kuonekana.
Manifestation of the dream, sasa hapa mbingu zinaunganika kupiga adui wako na kulazimisha wewe uzaliwe.
Yeah. Mhm. Mm.
Kuku alikuwa amelalia mayai, na wakati amelalia mayai ni kama ameifinya kwa nguvu, lakini wakati huu mayai sasa, the dream ambayo umepata it breaks forth.
Mhm.
Inaitwa kitu inaitwa breakthrough.
Mm.
Breakthrough inamaanisha kuna kupenya.
Mm.
Hapa sasa sio wewe unang'ang'ana tena, si kuku ambaye amelalia kifaranga tena, ni kifaranga yenyewe ndani inaanza kugonga mayai, inapasuka, inatoka.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Hii inamaanisha whatever God has put in your life, wakati wa manifestation of the dream ukifika, hata kama uko mwenyewe umesahau, hiyo ndoto inaanza kupiga ile nyumba umefungiwa ndani, inapiga inapiga mpaka inafunguka na unaanza kuona sasa mwanga.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Wow, wow. Mm.
Hata aliyekuwa amekulalia pia anashangaa, yani inakuwa dangerous kiasi ya kwamba ni kama mtu ambaye amekanyaga juu ya tire.
Yeah. Mm.
Wakati ukifika, wakati wa nyota kufika, ukifika sasa wamekata.
Mhm. Mm. Mm.
Unakumbuka Yusufu, kuna jamaa ambaye alimtabiria ndoto, alimtafsiria ndoto. Huyu jamaa badala ya kumsaidia alienda akasahau.
Alienda akasahau. Eh.
Wakati huu sasa ni wakati ambapo Mungu ana assign watu wanaitwa destiny helpers, destiny supporters.
Amen. Wow.
Favor inaanza kujireveal.
Yes.
Inaamua sasa wakati huu, wakati umefika, ni wa Eva kushine, mkubali mkatae, ni wakati wake na inakuja.
Mm. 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 Mm.
Huu ndio wakati, haijalishi kuja na protocol. Hii inavunja protocol.
Ehe. I'm telling you.
Inasema sasa ni ndoto kutimia.
Yes.
From gereza to the state house immediately.
Mm. I'm telling you.
That's what happens with the dream.
Amen. Hey, I tell you.
Hallelujah. Amen.
This is powerful, this is powerful. Na sehemu nyingine ama hii sehemu nyingine tutakuwa tunazungumza jinsi ambavyo basi wewe utajuaje kwamba uko na hii ndoto na hata itatimia namna gani, mambo kama yale.
Itatimia namna gani? Utafanyaje ndipo iweze kutimia?
Na pia wakati huo pia ukifika, nitataka pia uzungumze kuhusiana na hili jambo la wewe kwenda kwa mambo mengine kuangalia nyota yako.
Naam. Naam. Kuangalia nyota zako.
Ati mtu akuangalie nyota yako, uende kwa gazeti uangalie nyota yako.
Very dangerous, very dangerous.
Hayo tutazungumza.
Asante.
Asante sana, thank you so much. Biblia Waziwazi na mimi Mama Taifa Evah Mwalili. Subscribe and share video hii, na wacha tubarikiwe. Mchungaji Bonface Makanda pia yake, share the video, share the video and subscribe. Asante.
Amen.